Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribishe katika MshikemshikeViwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na kama ilivyo ada kila Ijumaa na kwa hapa na wachambuzi nitakuwa naye Salama Ngale pamoja na Rashid Seif, na hapo baadaye tutakuwa na mgeni kutoka Young Africans. Kubwa ni lipi lililomleta hapa, na kusihi uwe nami hadi tamati ili uweze kulifahamu. Karibuni sana, mjisikie mko
Bwana asante.
Asante.
nyumbani.
Karibu wewe, sisi hapa kilinge chetu hichi cha siku nyingi tena.
Hapana.
Kwa hiyo tumekaribisha.
Kwa mimi ndo mnatakiwa mnikaribishe.
Tumekaribisha.
Mimi na wewe tumkaribishe kijana.
Tumkaribishe Rashid Seif. Karibu sana.
Kivipi?
Yaani wewe sasa hivi ndio mgeni wa Kilinge.
9 Disemba leo.
9 Disemba na miaka 61 ya uhuru, na leo imeadhimishwa na magoli 9.
9 Disemba leo, miaka 61 ya uhuru.
9 Disemba kuna magoli 9 leo yamepatikana.
Tutalijadili hilo hapo baadaye kidogo, na moja kwa moja tukianza kuangazia yale ambayo yamejiri katika mshikemshike viwanjani siku ya leo. Klabu ya soka ya Azam FC, matajiri wa Chamazi hawa, wamepata ushindi wa mabao 9-0 walipokipiga dhidi ya Malimao FC katika mchezo uliomalizika muda mchache uliopita katika dimba la Azam Complex Chamazi na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa hapa Azam TV. Na kubwa katika mtanange huo ni wachezaji kadha ambao hawakuwahi kufunga wakiwa na uzi wa Azam FC, lakini hilo wameweza kulikata leo. Sopu mara ya mwisho alifunga katika kombe la shirikisho Arusha katika mchezo dhidi ya Young Africans, lakini leo naona amerejea kwa kishindo. Tunaweza kusema haya ndo mashindano yake
Yes, unamzungumza top scorer kwa maana mfungaji bora kwenye hii michuano kwa msimu uliopita. Akifanya vizuri sana, though hapo kati alishawahi kucheza na timu ya taifa akafunga magoli, lakini kwenye level ya club, yes, kwa maana kwenye level ya club hajawahi kufunga.
level ya klabu.
Toka alipofunga kwenye michuano ya Azam Sports Federation magoli 3 dhidi ya Young Africans, lakini leo dhidi ya Malimao amefunga magoli mawili, lakini amefunga magoli yake mawili akiwa na kikosi cha Azam FC ama akiwa na uzi wa Azam FC, na pengine ni kitu ambacho kinamjengea confidence. Unajua matarajio ambayo watu walikuwa nayo kwa Abdul Hamis Suleiman Sopu, pengine sasa hivi tungemuona pale katika watu ambao wanaongoza kwa kufunga ama watu ambao wanaongoza kwa kutoa pasi za magoli, lakini majeraha yamekuwa yakimwandama taratibu, anaanza sasa kurudi kwenye timu, na leo aliingia akitokea benchi, ameingia na dakika chache ambazo mwalimu amempatia ameweza kufunga magoli mawili, na amekuwa ndo mchezaji pekee ambaye kwenye yale magoli 9 amefunga magoli mawili. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa Abdul Hamis Suleiman Sopu. Lakini Kenneth Muguna msimu wake wa pili, yes, msimu wake wa pili akiwa na Azam FC akielekea kwenye nusu ya msimu wake wa pili, anafunga goli lake la kwanza akiwa na jezi ya Azam FC.
Kipre Junior.
The same kwa Kipre, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana, lakini wamekuwa bado hajaonesha mchango wa moja kwa moja kwenye kufunga. Leo amefunga. Lakini vijana wawili kutoka kwenye academy ya Azam FC, Cyprian Kachwele mfungaji bora wa ligi ya chini ya umri wa miaka 17, mchezaji bora pia kwenye michuano ya Cambiaso, mfungaji bora pia kwenye michuano ile ya Cambiaso ambayo ilifanyika. Leo ameingia pia naye amefunga goli katika mchezo wa leo. Lakini Chiwalanga pia miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wamefanya vizuri sana na Azam FC kwenye michuano ya chini ya umri wa miaka 17 ile ligi chini ya Mohamed Badru, naye amefunga. Kwa hiyo sio tu ushindi, lakini ushindi ambao ukienda kuchambua una maana kubwa sana kwa baadhi ya wachezaji wa Azam FC.
Salama, tumejuzi tu hapa katika mshikemshike nilikuwa na habari ambayo ilikuwa ikihusu klabu ya Azam FC kuzungumza kwamba Kalimangonga anaonekana anatosha katika nafasi ile. Tumezoea kuona makocha wanapokuwa ni makocha wa muda wanakuwa wanafanya mazuri, lakini pale inapoelekea kwenye kukabidhiwa kabisa mikoba wanakuwa wanaanza kusuasua. Lakini Kalimangonga leo 9 Disemba akampiga mtu 9. Ni ushindi mkubwa sana kwake.
Ya, ushindi mkubwa kwa sababu ukiangalia katika almost mechi 8 ambazo Azam amecheza amekuwa anashinda, lakini sio kwa idadi kubwa ya magoli. Nadhani mechi pekee ilihusisha magoli mengi kwa dhidi ya Coastal Union. Wao waliruhusu mawili na wao wakafunga matatu.
Na Mtibwa pia.
3 4 3.
Mechi na Mtibwa pia iliisha kwa 4-3. Kwa hiyo ilikuwa ni magoli 4 pekee ambayo yalikuwa ni magoli mengi kwa safu ya washambuliaji Azam FC kufunga, lakini leo hii umefikisha idadi ya magoli 9. Maana yake unaona namna gani ambavyo hata wale ambao walikuwa wafunge wamepata nafasi wamejitafuta ama wametengeneza mazingira kuendelea kujiamini ama kujionyesha katika zile fomu zao. Kwa hiyo ukimzungumzia Kali, Lakini pia sambamba na Kadena wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana katika eneo la ushambuliaji, licha ya kwamba sio wale wale ambao wamekuwa wakifunga wamekuwa wanafunga. Ukiangalia Azam FC, Kali wakati anaingia kwa mara ya kwanza alikuwa ni kama alikuwa kocha wa washambuliaji. Kwa maana safu ya ulinzi Azam FC ilikuwa safu ya ushambuliaji Azam FC ilikuwa inafundishwa na Kali kwenye kuscore magoli. Haijalishi itakuwa na magoli aina gani, aidha ya kichwa ama kwa peni na vitu vingine, lakini alikuwa ndo jukumu lake mama. Kwenye ligi unaona wakawa wanafunga, lakini sio wachezaji wa mbele ambao wamekuwa na ule mwendelezo. Unawazungumzia hapo kina Prince Dube, Rogers Kaola japokuwa ameumia, lakini unaenda kwa Idris Mbombo, kama hivi tumemwona Chilunda ambaye hakumaliza mechi. Mazingira kama hayo ambayo tulikuwa tunayazungumza kwenye kikosi cha Azam FC. Lakini ukirejea sasa kwenye swala zima la kufunga, kwa maana ya mechi inamalizika dakika 60 inamalizikaje, ni kwa sababu timu inamaliza mechi kwa ushindi. Maana yake yeye pia amekuwa sehemu ya kufanikiwa kwa sababu safu ya ushambuliaji zimekuwa zikifunga ama wachezaji wake wamekuwa wanafunga. Haijalishi magoli yatakuwa yametokea katika eneo gani. Kwa mfano leo amefunga goli la kwanza Spita Bajana nje ya 18, shuti ambalo linamshinda mlinda mlango inakuwa goli. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo yanamgonga ama yanamgusa Kali kwa namna zote mbili, kama kocha wa washambuliaji, lakini pia kama kocha ambaye amekaa na Azam FC kwa hizi mechi ambazo amepewa.
Kiujumla sasa tukiangalia mchezo huu, huu unakuwa ni ushindi wa 9 kwa Azam FC mtawalia, japokuwa huu wa leo ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho. Hii pia inaweza ikaboost morali ya kikosi kwa ujumla katika muktadha upi?
Yes, nafikiri kwanza unasema kila kitu ni tabia. Yaani kama kitu umezoea kukifanya mara kwa mara ni tabia. Even timu yako inapokuwa ina tabia ya kushinda michezo mara kwa mara inakuwa ni tabia inajengeka naelekea kwenye michezo inayofuata. Just jenga picha, huu mchezo wa leo Azam wangetoka sare au wangeenda kumalizia kwenye mkwaju wa penalty. Jenga picha Azam wangepoteza. Wana michezo mitatu ijayo ya ligi migumu. Wanaenda ugenini kucheza dhidi ya Kagera na dhidi ya Geita. Wanaenda ugenini watarudi pia kucheza dhidi ya Yanga. Katika hii michezo mitatu, kama mchezo dhidi ya Malimao unashindwa kumtoa, pata hiyo picha ingeongeza ama ingeleta pressure kwenye kikosi. Kwa nini Azam wanashindwa kufanya vizuri? Lakini confidence inajengeka kwanza, timu imeshinda kwa magoli mengi zaidi. Kwa maana tabia ya timu kutofunga kwa magoli mengi zaidi, although zipo nyakati wamefunga magoli mengi, lakini wao pia walikuwa wanaruhusu magoli. Lakini leo wamefunga magoli mengi bila kuruhusu goli.
Bila kuruhusu.
Kuna kitu kinajengeka kwenye safu ya ulinzi, kuna timu kinajengeka kwenye safu ya ushambuliaji. Lakini tumewataja hapo baadhi ya wachezaji ambao pengine walikuwa wanapitia nyakati ngumu, wakina Kipre, wakina Sopu wamefunga. Chilunda leo kafunga goli lake la kwanza msimu huu. Wale kwa wakati ambapo Azam itakuwa inawahitaji, kuna kitu kwenye hali yao ya kujiamini inaongezeka. Muguna amekuwa na nyakati ngumu sana leo, miongoni mwa wachezaji ambao wameboss eneo la midfield na kufanya kazi nzuri na kufunga na kutengeneza pia nafasi za kufunga. Kwa hiyo ukiuangalia kwa uwanda mpana sana unaweza kusema Azam wamecheza na Malimao, Azam wamecheza tu na timu ya kawaida, lakini kwenye hali halisi wamekuwa wakifanya vizuri na ina maana kubwa sana huu ushindi kuelekea kwenye michezo yao inayofuata ya ligi kuu, na ina kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwangu naamini kuna kitu kimejengeka kikubwa sana kwenye huu mchezo, kwa maana Azam wao kushinda kwenye huu mchezo, lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao wamejengeka kwenye huu mchezo baada ya wao kushinda pia ama kufunga magoli kwenye huu mchezo. Ni kitu kikubwa sana kwao.
Naam, nikushukuru sana Rashid Seif. Tukiangazia habari nyingine katika mshikemshike, timu ya Mbuni FC imefanikiwa kutinga raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni mara baada ya kuitoa Africa Lyon kwa penalti 3-1 katika mchezo uliopigwa leo jioni katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Dakika 90 za mchezo huo zilimalizika kwa timu hizo kufungana mabao 2-2, hivyo bingwa wa mchezo huo kulazimika kupatikana kwa mikwaju ya penalti. Mlinda mlango wa Mbuni FC Mashauri Doto alikuwa shujaa wa timu yake kwa kuokoa mikwaju miwili Africa Lyon na kufanikiwa kusonga mbele kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na sasa wametinga hatua ya 32 bora.
Kushoto Patrick azungushwa cross ndani kwenye nafasi, gonga eneo! Haikuonekana kama kuna athari yoyote anaweza kuipata. Ulianzishwa kona fupi, ukaguswa ule mpira ambao ulizungushwa moja kwa moja kwenda ndani, lakini kilipigwa kichwa Eneo ambalo Mashauri Doto aliamini mpira zunguka pale pale, mpira ambao unapitishwa kwenye hatari, inapigwa hesabu draft ya maana kweli kweli, wachezaji wa African Lyon. Tazama hiyo, ikapitishwa pale, amezunguka ikasuswa kwa ndani, kisha akatengewa tu mfungaji Andrew Chamungu. Michael William pitisha pasi.
Bingwa wa zamani wa kombe la Azam Sports Simba Sports Club kesho wanatarajia kushuka dimbani Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Eagles FC, mchezo ambao Simba wanaingia kwa tahadhari kubwa kutokana na historia ya kutolewa kwenye mashindano hayo na timu za madaraja ya chini. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema mechi ya kesho ni muhimu kwa upande wao kwa kuwa wanahitaji kutimiza malengo waliojiwekea mwanzoni mwa msimu, hivyo wamejipanga kupata ushindi na kusonga mbele kwenye michuano hiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yamekamilika kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Eagles FC. Sisi kama Simba tunaingia katika mashindano haya ya kombe la shirikisho la Azam Sports tukiwa na umakini wa hali ya juu sana. Licha ya ukweli ya kwamba tunacheza na mpinzani mdogo sana, mpinzani ambaye anashiriki ligi madaraja ya chini sana, lakini hii ni football, na kwenye football chochote kinaweza kutokea kama hautomheshimu mpinzani wako. Na uzuri Simba huwa nazungumza vitu kutoka kwenye experience. Simba tumewahi kupitia mateso makali ya kuondolewa na timu za aina kama hizo za kina Eagle, tena mara mbili mfululizo. Yote haya yalitokana na kutowaheshimu wapinzani na ndio matokeo yake yakatukuta yalotukuta ya kuondolewa katika michuano hii. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Eagle tukiwa na nidhamu kamili. Tunakwenda kucheza na Eagle tukiwa na focus kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, matokeo makubwa. Unapocheza na timu ndogo mfano wa Eagle, ni lazima uoneshe tofauti ya Premier League na timu na ligi daraja la chini huko. Lazima uoneshe tofauti ya timu ambayo inashiriki Champions League Afrika na timu ambayo haijawahi kuwa na ndoto ya kushiriki michuano hiyo. Kwa hiyo mechi ya kesho Simba tunaingia tukiwa na malengo makuu mawili. Kwanza kwenda kuonesha tofauti ya wao na sisi, lakini vile vile kwenda kupata matokeo mazuri kwa ajili ya klabu yetu. Tunaheshimu, itakuwa ni mchezo mgumu, na faida kubwa waliokuwa nayo Eagle ni kwamba wao wameiona Simba na wanaendelea kuiona Simba kupitia platform mbalimbali. Lakini sisi tunajua jina tu la Eagle, lakini Eagle wenyewe wala hatuwajui. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye hatujui hata anafananaje, lakini hiyo sio shida yetu. Sisi jukumu letu Simba la kwanza ni kutengeneza timu iliyokuwa imara, ni kutengeneza timu iliyokuwa bora, ili tukiingia kesho Eagles hata wawe wazuri vipi wapate tabu, na hatimaye tuondoke na ushindi, twende hatua inayofuata.
Ni Ahmed Ally huyo akizungumzia mchezo wao wa siku ya kesho. Na nirejee tena hapa studio. Salama, inakuwa ni ngumu kiasi gani kwa kocha kukutana na timu ambayo anakuwa anaifahamu kwa kuisoma jina tu, lakini wachezaji mmoja mmoja kujua mchezaji huyu tabia zake ni hizi anapokuwa uwanjani, yupi wa kumwangalia, madhaifu yao yako wapi, inakuwa ni ngumu kiasi gani kwa kocha
Ni ngumu kwa sababu unapanga mpango kazi kwa ajili ya wachezaji, mbinu za mwalimu, lakini pia kwa timu. Kwa mfano hao Eagle wao wanapanga mpango kazi kumkabili Chama, wanapanga mpango kazi kumkabili Sako, wanapanga mpango kazi kuikabili timu ya Simba, lakini pia wanapanga mpango kazi kuikabili Simba katika eneo la kushambulia kutokana na kuwafahamu wachezaji kwa tabia, lakini pia na kile ambacho walikuwa wanakifanya uwanjani kwa sababu wamekuwa wanawaona. Kwa hiyo hiyo inakwenda upande wa pili kwa mwalimu wa Simba inakuwa ngumu kwa sababu hawafahamu hao ambao wanacheza nao. Namna pekee aliyokuwa nao mwalimu wa Simba ni yeye kwenda na mpango kazi wake, kumheshimu mpinzani, lakini akiwa anacheza kutokana na ubora na kile ambacho anaamini ni sahihi. Ndicho ambacho kimetokea kwa Azam FC leo hii. Alikuwa mfahamu Malimao, lakini wachezaji wake ambao aliwapa kazi ya kwenda kufanya wameilipa kwa kipigo cha magoli 9. Lakini kwa Simba inatoa ujumbe pia kwamba na wao hawafahamu hawa Eagle. Lakini Ahmed amezungumza vitu vingi sana ambavyo Simba anao mifano halisi ambayo imewahi kumtokea dhidi ya Green Warriors, dhidi ya Mashujaa kutoka Kigoma.
dhidi ya Mashujaa?
Katika raundi kama hizi, katika hatua kama hizi, Simba anaondoshwa katika mashindano. Lakini mara baada ya hapo mambo yakawa tofauti. Nadhani mambo yalibadilika pale ambapo alikuja Sven van der Broek, na mechi yao ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya AFC Arusha.
Ambayo walishinda goli 6. Tangu pale mwalimu akaanza kuweka full mkoko kwa maana ya kikosi kile cha kwanza vile vile kama kilivyo. Timu ikaanza kucheza na kuanza kushinda ile taji kirahisi ama kiwepesi kutokana na kile ambacho walikuwa wanaamini kwamba nguvu kazi ya watu waliokuwa nao kwenye ligi kuu ndio hiyo hiyo ambayo pia wanawatumia. Hali ambayo ikaambukiza imepeleka pia kwa baadhi ya timu zingine kwamba siku ya dharau haya mashindano, ukidharau kilichomuondosha Simba na pia kitakuondoa. Amefanya hivyo Azam FC, wachezaji ambao amewaingiza kuwapa nafasi ni ambao wana uwezo wa hali ya juu, ambao kwenye ligi kuu wamekuwa wanaanza wanapata nafasi. Amefanya hivyo pia Yanga msimu uliopita kwenye mechi ambazo alikuwa anacheza kikosi kile kile ambacho amekuwa akikipa nafasi kwenye ligi kuu ndicho hicho ambacho pia alikipa nafasi katika michuano ya Azam Sports. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba Juma Mgunda anaingia vipi kuwakabili Eagle, lakini wakati huo Eagle anaingia vipi kutokana na kuwafahamu hawa wachezaji wa Simba na kile ambacho walikuwa wanafanya kwenye ligi kuu.
Rashidi, Eagle wanakifahamu kikosi cha Simba. Kwa kikosi kiujumla ukiangalia kimakaratasi ni kwamba Simba anakuwa yeye ndio anaonekana kupewa nafasi kubwa ya kushinda. Lakini kwa timu kama Eagle tunafahamu timu ndogo zinapokuwa zikikutana na timu kubwa inakuwa kuna jitihada binafsi za wachezaji mmoja mmoja kuweza kutaka kujiuza, ukizingatia kwamba tunaelekea katika dirisha dogo ambalo linafunguliwa tarehe 15 ya mwezi huu. Hii inaweza ikawapa changamoto kiasi gani Simba katika mchezo wa kesho?
Yes, mimi nafikiri hapa inabaki kuwa ni kwa wachezaji wa Simba kwenda kujitoa na kujua jinsi gani ambavyo wanapaswa kuheshimu michuano namna hii. Ukizungumzia ubora wa mchezaji mmoja mmoja pengine ni mbali zaidi kati ya Eagle pamoja na Simba. Ukizungumza pengine hata mazingira ya kawaida, mishahara, kila kitu wamezidiwa na Simba. Lakini kinachobakia, hii ni michuano ambayo imekuwa ina surprise, kwa maana mara nyingi hii michuano unaweza kukuta inatoa surprise kwa namna moja ama nyingine. Zipo nyakati tulishuhudia, nafikiri kwa Sahare kutoka Tanga ilifika hatua ya nusu fainali na haikuwa game rahisi, na Mungu alishinda kwa goli 1-0.
Nafika nusu finali.
Hizo ni baadhi ya surprise ambazo zinatokea. Timu inatoka huko ilipo inakutana na timu za ligi kuu, inakutana na timu tofauti, inaleta hiyo surprise. Hicho ndio kitu ambacho pengine kinaogopesha. Kitu kizuri kwa Simba, Ahmed Ally amelikubali kwamba ni michuano ambayo imeshawahi kutoa surprise pia kwa upande wao, kwa maana kuondoshwa ama kufungwa na timu ambazo za madaraja ya chini, lakini hiyo sasa wanaichukulia kama tahadhari kuelekea kwenye michezo mingine. Na tahadhari hii sio tu kwa Ahmed Ally, ipo kwenye vichwa vya wachezaji, ipo pia kwenye benchi la ufundi, kwa maana uteuzi mzuri wa nafasi kwa wachezaji ambao watapewa. Na mimi naamini hata kama Simba watawapumzisha baadhi ya wachezaji muhimu, still wale ambao wana nafasi ama wanapewa nafasi, pengine watapewa nafasi ya kuanza, wana uwezo wa kwenda kupambana. Kwa mfano ukimtoa Manula, Beno Kakolanya ni level ambazo kwa timu kama Eagle anaweza akakupa mechi nzuri na akafanya vizuri. Kwa hiyo kama tahadhari hiyo anayo, mimi naamini Simba ana nafasi kubwa sana ya kwenda kwenye hatua inayofuata.
Kwa uchache ama kwa kifupi sana, tutegemee mchezo wa namna gani siku ya kesho, ukizingatia kwamba kama ambavyo tumemsikia Ahmed akizungumza, wanaingia na tahadhari wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza dhidi ya Green Warriors, lakini pia dhidi ya Mashujaa. Kwa kifupi,
Mi nategemea mchezo wa upande mmoja. Simba kudominate sana na kushambulia sana. Sasa is how Green Eagles watakuja na mpango gani na mkakato gani sasa wa kudeal na hiyo situation, lakini mimi nategemea mchezo wa upande mmoja zaidi.
Salama kwako.
Siko mbali sana na Rashid kwa sababu ya kile ambacho tumeona Simba wakifanya. Watakuwa wanamiliki sana mpira, lakini Eagle atakaa nyuma kumsubiri Simba afike ili aweze kumzuia.
Ni Salama Ngale huyo pamoja na Rashid Seif kama ambavyo umeweza kuwasikia. Mchezo mwingine wa kombe la shirikisho la Azam Sports umepigwa katika dimba la Sokoine. Mwenyeji Mbeya City amefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Stand FC ya kutoka Masasi. Kakuru Msimu alikuwa shuhuda wetu katika mchezo huo.
Ni katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya ambapo wenyeji Mbeya City wameondoka na alama tatu mara baada ya kuwabugiza vilivyo Stand FC ya Masasi mkoani Mtwara magoli 5-1. Ama hakika imekuwa ni mvua ya aina yake kwa timu hizi. Lakini mara baada ya mchezo huu kumalizika, nimefanya mahojiano na walimu wa pande zote mbili.
Sisi kama Mbeya City, kila mchezo kwetu sisi una maana. Haya ni mashindano ya Azam Federation.
Tambua kwamba mashindano yanatafuta mwakilishi wa kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Na sisi pia kama Mbeya City malengo yetu mwaka huu, kama tukikosa kwenye NBC Premier League basi tupitie kwenye Azam Federation. Kwa hiyo toka awali tulishawaambia wachezaji wetu kwamba kila mchezo utakao kuwa unaucheza kwenye Azam Federation utakuwa na maana kwetu. Haijalishi tunacheza na timu gani. Hivyo ndio kilichotokea leo kwenye
Usipokubali kushindwa sio mshindani. Mpira ni mchezo wa makosa. Sisi tulipofanya makosa na wao wametumia uzoefu wao na uweledi wao na ufiti wao, kwa sababu timu yao ipo muda wote tofauti na sisi. Unajua daraja la tatu tunachambika chambika tofauti na ligi kuu, kwa sababu wale wamejiact sana kwenye mpira. Na ndio maana tunasema sisi tumekuja kucheza mpira, kujifundisha kitu kwa wao.
Nyota wa mchezo wa leo alikuwa ni Richardson Ng'ondia, mchezaji wa Mbeya City aliyepachika wavuni magoli 4 na hatimaye kuondoka na mpira ambao amekabidhiwa na mwamuzi wa kati.
Mchezo kwa ujumla umekwenda vizuri, timu imejituma, watu wamejitoa, wametengeneza nafasi, tumeweza kufanya vizuri, tumeondoka na ushindi mnono kwenye mechi ya leo. Tofauti ipo kwa sababu ukizungumzia Premier unazungumzia professional. Ina professional wengi sana, lakini ukija kwenye FA tumeanza kukutana na timu ambazo ndio wanakuja kwenye professional. Kwa hiyo tofauti lazima uwepo.
Kwanza nashukuru kwa mchezo mwema, tumecheza salama, tumetoka salama. Kitu kikubwa tuliocheza naye ni wakubwa kwetu. Naye tunashukuru kwa sababu tumepata goli moja na wao wamepata goli 5, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kubwa tuliocheza naye ni watu wa juu sana, sisi ni watu wa chini. Wametuzidi kila kitu, hatuwezi kufanya chochote kwao.
Kumalizika kwa mchezo huu ni maandalizi ya mchezo mwingine utakaopigwa kwenye dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine Desemba 11, ambapo wenyeji Tanzania Prison watawakaribisha Misitu FC ya Katavi. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Ni ripoti ya Kakuru Msimu hiyo kutoka mkoani Mbeya. Timu ya Kagera Sugar imefanya maandalizi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports utakaowakutanisha dhidi ya Buhare FC ya mkoani Mara, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Kaitaba mjini Bukoba. Benson Eustace anakuja na taarifa zaidi.
Kwa mjibu wa kocha wa Kagera Sugar Mecky Mexime, amesema kuwa kikosi kipo salama, ila walikuwa na majeruhi wawili, lakini kwa sasa wameimarika na tayari wataungana na wenzao katika mchezo wa kesho.
Kikosi kiko salama, wa majeruhi kama Dua alikuwepo na Makame, nafikiri wamerejea mazoezini, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wote wako safi.
Mexime pia ameendelea kuwakaribisha wapenzi wa soka katika uwanja huu wa Kaitaba, ambapo Kagera Sugar wataanza kuutumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani.
Kwa hiyo kikubwa sisi kesho tunajua tunaingia kwenye mchezo, tunajua utakuwa mgumu, na kesho tunarudi katika dimba letu la Kaitaba. Kwa hiyo tunaomba tu wana Kagera, wana Bukoba kesho waje kwa wingi, waje waipokee timu yao, waone imerejea katika uwanja wake wa nyumbani. Support yao ndio kubwa hasa inayotakiwa.
Mchezo wa Kagera Sugar wakiwa wenyeji wa timu ya Buhare FC kutoka mkoani Mara, likiwa ni kombe la Azam Federation Cup, utachezwa hapa katika dimba la Kaitaba mjini Bukoba. Benson Eustace, Azam Sports, Kagera.
Timu ya KMC FC imeendelea na maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports watakaocheza dhidi ya Tunduru Korosho siku ya Jumapili katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa KMC Christina Mwagala amesema kikosi cha Wanakino Boys kipo tayari kuwakabili Tunduru Korosho na wanaamini wataibuka na ushindi kutokana na maandalizi mazuri wanayoendelea kuyafanya pamoja na uzoefu walionao katika ligi kuu ya NBC.
Ukiangalia tumebakiwa na siku moja tu ya kufanya maandalizi kwa maana ya leo Ijumaa. Kesho Jumamosi hauwezi kuhesabia kwamba ni siku ya maandalizi, ni siku ya kufanya postmortem ya mwisho, na siku ya Jumapili tunakwenda sasa katika mechi kwa mara ya kwanza, mechi ya kwanza ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation ambapo Kino Boys tumepangwa dhidi ya Tunduru Korosho na tayari wameshafika, na ni timu nzuri kwa sababu ni timu ambayo inashiriki ligi daraja la pili, na ukiangalia KMC tunashiriki ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara msimu wa 5 kwa sasa. Kwa hiyo hatuendi kwa maana kwamba ya kuwadharau opponent au kuwachukulia poa opponent wetu kwa sababu tu wako ligi daraja la pili, na ni katika mechi ambazo unaweza ukasema kwamba ni ngumu, basi ni hii mechi ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumapili, kwa sababu na wale pia wanahitaji kuonyesha kwamba wanaweza mpira, lakini pia wanahitaji kuonyesha kwamba michuano hii na wao pia wanaimudu, na ndio maana wapo kwenye kushiriki.
Lakini pia watahitaji kuwaonyesha Watanzania kwamba wao ni bora, lakini watahitaji kuichallenge KMC licha ya kwamba wanashiriki ligi kuu. Na wao nadhani kwamba watakuwa wamefurahi na kujivunia kuona wanakwenda kucheza na timu yenye kikosi cha wachezaji aina ya VVIP, wanakwenda kucheza na timu ya Pira Spana, Pira Kodi, Pira Mapato, wanakwenda kucheza na timu ya vijana wa mjini Kino Boys. Kwa hiyo watakuja wakiwa na ile hamasa. Kwa hiyo kwa sababu tunalitambua hilo, tulishafanya maandalizi na mechi ya kesho kutwa tunaichukulia kwetu ni mechi muhimu kwa maana kwamba mbili. Maana ya kwanza, tunahitaji safari hii tufanye vizuri katika michuano hii, tufike final na kombe hili tunalihitaji. Msimu uliopita tuliona Coast na Yanga walifika finali na mwisho wa siku Yanga walichukua kombe. Lakini kwa sasa tunalihitaji sisi KMC. Lakini umuhimu wa pili wa huu mchezo, kwa sababu tukitoka kucheza mechi hii na Tunduru Korosho, mechi inayofuata tarehe 15 tunakwenda kucheza na Coast. Kwa hiyo tunahitaji kuchukulia kama sehemu ya kuwaweka vizuri wachezaji kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ambao utakuwa ni katika raundi ya pili.
Timu ya E4M ya mkoani Iringa imefanya mazoezi ya mwisho tayari kuwakaribisha timu ya New Dundee kutoka mjini Dodoma katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports utakaopigwa katika uwanja wa Samora kesho Jumamosi. Taarifa kamili na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Kikosi cha E4M hapa kikiwa kinaendelea na mazoezi katika uwanja huu wa Samora tayari kuikaribisha timu ya New Dundee kutoka kule jijini Dodoma. Kocha mkuu wa timu ya E4M Lisa Mwalupindi amesema eneo ambalo lilionekana kuwa na changamoto ni eneo la umaliziaji na tayari amekwisha lifanyia kazi.
Ufungaji ni sanaa ya mchezaji mwenyewe. Sisi walimu kazi yetu ni kuongeza, kumpa tactic na yani zile mbinu za jinsi gani ya kufunga, kwamba ukiwa hapo unafunga vipi, ukiwa hapo unafunga vipi, na utulivu wa kufunga unakuwaje. Lakini sanaa ya kufunga sana inatoka kwa mchezaji pekee. Ndio maana unakuta mnaweza ukawa na timu ya wachezaji wangapi, lakini sio wote wanaokuwa wanafunga.
Ibrahim Mfalingundi ni meneja wa timu pamoja na nahodha wa timu Ronaldo Kadinda wanasema kwa mazoezi wanayofanya wana uhakika watafanya vizuri katika kombe la shirikisho la Azam Sports.
Maandalizi yako vizuri sana. Tulianza kufanya mazoezi tokea mwezi wa 10. Tokea mwezi wa 10. Can you imagine? Mwezi wa 10 na huu ni mwezi wa 12. Manake tuna miezi miwili tumekuwa tukifanya mazoezi. Kwa hiyo manake kuna coordination nzuri ya timu.
Maandalizi yetu kama unavyoona tuko vizuri, morali iko juu na tunaamini kwamba mchezo huo ujao tutapata matokeo.
Kesho siku ya Jumamosi, timu ya E4M itaikaribisha timu ya New Dundee ya kule jijini Dodoma kucheza katika uwanja huu wa Samora. Kumbuka hii ni kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Na ikiwa ndo kwanza unajiunga nasi, huu ni MshikemshikeViwanjani. Ulikuwa nami Akida Kilango, nipo na Salama Ngale pamoja na Rashid Seif, na hapo baadaye tutakuwa na mgeni kutoka Young Africans. Huyu si mwingine ni Privadinho. Lakini kwa sasa tupate kwanza mapumziko mafupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, huu ni MshikemshikeViwanjani, bado uko nami Akida Kilango, lakini pia nipo na wachambuzi wangu Salama Ngale, Rashid Seifu pamoja na tupo na mgeni hapa Priva Habiudishayo kutoka Young Africans. Huyu ni digital manager. Shabiki maarufu wa soka visiwani Zanzibar ambaye pia ni shabiki mkubwa wa Mtibwa Sugar, Suleiman Nasoro Sinyo amezipa nafasi timu za Zanzibar kufanya vizuri kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi linalotarajiwa kuanza kutimua vumbi Januari mosi. Suleiman Nasoro ameyasema hayo kutokana na ubora wa ligi ya Zanzibar ulivyo kwa sasa, ambapo kuna timu zenye uwezo wa kukabiliana na timu yoyote ile barani Afrika. Naam, nikuombe radhi, taarifa hiyo itakapokuwa tayari tutaweza kukuletea. Naam, taarifa hiyo naambiwa ipo tayari.
Timu nzuri kwa sababu timu zilizoingia ni kama Mlandege iko vizuri, KVZ iko vizuri, KMKM iko vizuri, Malindi iko vizuri. Hata ukiangalia nafasi ndio timu ambazo sasa hivi ziko juu katika mpira Zanzibar sasa hivi, ndio ambazo zinaonyesha viwango. Kwa hiyo kuchaguliwa kwa timu zile sina mashaka zitaweka challenge zikikutana na timu za bara. Kwa hiyo hawana makosa waliochagua hizi timu, kwa sababu ni timu ambazo sasa hivi ligi ya Zanzibar, Malindi, KMKM, Mlandege, KVZ ndio timu ambazo zinacheza mpira, kwa sababu tunaona mpira mchezo wazi. Kwa hiyo hakuna mashaka kwa hizo timu, na hisi zitaweka challenge nzuri wakikutana na timu za Tanzania bara.
Na zile timu mbili za Pemba.
Timu za Pemba pia, kwa sababu ligi ya Zanzibar inapochezwa siku zote tunategemea timu za Pemba ndio ziwe dhaifu. Lakini ukiangalia msimamo wa ligi ya Zanzibar safari hii, Chipkizi na Jamhuri wako vizuri. Sijui umenielewa, kwa sababu wamejipanga, kwa sababu walishuka wamepanda, msimu huu ndio wamepanda tena. Kwa hiyo ni timu ambazo ziko vizuri. Kwa hiyo pia si timu labda za kinyonge, ni timu ambazo zina watu, kwa sababu wamesajili wachezaji kutoka Tanga, kutoka mikoani, kwa wachezaji wazuri. Kwa hiyo Jamhuri na Chipkizi sio timu za kinyonge, ni timu ambazo zitaleta ushindani katika Kombe la Mapinduzi msimu huu. Kwa hiyo tutarajie kombe ambalo lina ushindani mkubwa ukiangalia na timu ambazo zimeingia mwaka huu. Nadhani tutafanya jambo timu za Zanzibar msimu huu.
Alikuwa mshambuliaji wa Geita Gold FC George Mpole baada ya kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na timu yake. Kwa sasa anatarajia kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi, japo hajaweka wazi ni timu gani atajiunga nayo katika dirisha dogo la usajili. Tuungane na Esther Sumira kutoka Geita ambaye anakuja na taarifa zaidi.
Ni George Mpole akiushukuru uongozi mzima wa timu, wachezaji na wapenzi wa Geita Gold baada ya kuvunja mkataba na timu hiyo.
Napenda kuwashukuru wanageita kwa ujumla kwa taarifa nilizopata za kuvunja mkataba mimi na waajiri wangu wa Geita Gold. Mimi naweza kusema nashukuru kwa kipindi chote ambacho nilikuwepo hapa Geita, na nashukuru kwa yote, tumeishi vizuri kama familia, lakini saa hizi ni kipindi ambacho mimi ni wakati wa kwenda kuangalia changamoto sehemu nyingine.
Mpole amezungumzia uamuzi wake wa kuvunja mkataba na Geita Gold. Amesema umekuja baada ya kupokea ofa nyingi kutoka timu tofauti za nje ya nchi, lakini pia na hata timu za ndani ya nchi.
Kuwa na shida yoyote, ni mimi tu nimeona nibadilishe mazingira kwa sababu napambania kipaji changu. Kwa hiyo ni wazi lazima niende nikaangalia sehemu nyingine, hasa nje ya nchi. Kwa hiyo ni fursa saa hizi ambayo nataka niitumie kwenda kupambana, kuonesha kipaji changu huko nje ya nchi. Na nadhani na wao kama viongozi wa Geita wamechukua swala hilo kiundani zaidi, na kwa maslahi ya timu naenda kupata uzoefu. Next time naweza nikarudi tukaendelea kuwa wanafamilia. Ni nyingi mpaka saa hizi, lakini siwezi kuziweka wazi. Ni nyingi, ushawishi ni mwingi, lakini lazima tufocus kwenye kile kitu kilichotupelekea tufanye jambo hili.
Amesema kwa sasa hatarajii kujiunga na timu za ndani ya nchi, ingawa tayari amepokea ofa kadhaa kutoka kwa timu za ndani ya nchi, kwa kuwa hatarajii kuendelea kubaki ligi kuu ya Tanzania bara.
Naondoka Geita, sina changamoto na mtu yoyote Geita, yoyote. Yaani kuanzia viongozi, walimu, wachezaji, hamna mtu ambaye naishi naye tofauti wala nilikuwa na tofauti naye. Wote mimi naishi nao vizuri na hamna mtu yoyote, wote wametia nia, wametia mkono katika hili jambo. Na kuanzia technical bench, kuanzia wachezaji mpaka viongozi wenyewe. Kwa hiyo nimeondoka salama. Hayupo mtu ambaye hata kidogo na tofauti naye. Mimi naweza kusema kwamba watu wategemee mengi mazuri zaidi. Kwamba hii ni timu ndogo Geita niliyokuwepo, niweza kufanya mambo makubwa. Kwa kama nina uwezo kwenda timu kubwa naweza kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo waendelee kuamini kama walivyoamini na walivyoweza kuniamini, nikafanya vizuri na nikaiwakilisha nchi. Kwa hiyo na huko nataka kwenda, naenda kupambana, nihakikisha nafanya vizuri kama vile ambavyo walivyozoea kuniona Watanzania.
Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa timu ya Geita Gold amesema klabu inathamini mchango wa Mpole ndani ya timu na wapo tayari kumpokea na kumpa nafasi nyingine tena.
Alikuja yeye kwa maana mezani kutaka kuomba hiyo fair ya club kumruhusu akatafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo tulivyotizama tukaangalia, alikuwa na sehemu ya mkataba wake ulikuwa hujafika ukomo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kuna hali tulikuwa tumezungumza ya marejesho ya muda kidogo, ukizingatia na wakati ambao umefika, akawa yuko hiari yeye pamoja na management yake kuona kwamba anaweza kulimudu hilo, na amelimudu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo alichokifanya ni sisi tu kumpa kutekeleza matakwa ambayo tulimpa, na yeye ametekeleza kile ambacho tulikubaliana. Kwa mwisho wa siku tukaridhiana, tukasema basi tumpe mkono wa heri aendelee akatafute maisha mengine, kwa sababu mwisho wa siku mpira inabaki kwa sehemu yake ya maisha, na sisi kama sehemu ya utawala tunaamini mchezaji anapokuwa sehemu yetu ni sehemu ya familia yetu, na anapoondoka pia bado ni sehemu ya familia yetu, kwa sababu mwisho wa siku tunaweza kumhitaji hata nyakati nyingine. Na ndio maana hata yeye tulizungumza naye akatuahidi, bwana, kama nitakosa kile ambacho nakwenda kukifanya katika maeneo ambayo mimi nimetarajia, basi chaguo langu la kwanza linaweza kuwa Geita Gold tena kama nitarejea.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Wakati huu kuelekea pambano la usiku wa mabingwa kati ya bondia Mfaume Mfaume na Idi Pialali, tambo ya vita vya kurushiana maneno vimeendelea kutoka kwa mabondia hao. Hii leo Azam Sports imemtembelea bondia Idi Pialali ambaye ametamba kuibuka na ushindi kwenye pambano lake na Mfaume Mfaume, ambapo amesema anakwenda Arusha kumaliza ubishi kuwa yeye ni bora kuliko Mfaume Mfaume.
Nawaahidi mashabiki zangu wa Tanzania pamoja na Manzese pia kwamba nitafanya vizuri na nimejipanga kwa kutosha, nikiwa na kocha wangu Edward Manueli pamoja na kocha Sabuli. Tumekaa kambi muda mrefu na mpaka sasa hivi tunakwenda kumalizia. Tushamaliza, tunaenda kumalizia lasha kumalizia fight. Lakini tupo vizuri kwa kila idara, tushajipanga. Namshukuru Mwenyezi Mungu, afya ipo poa. Kwa hiyo naomba tu siku zifike haraka ili mradi tukamalizane, kwa sababu tuna ubishi mimi na yule, kwa sababu mimi ni bora zaidi yake yeye, lakini anajiona bora lakini sio bora, ila mimi ni bora zaidi yake yeye, kwa sababu ukimzungumzia Pialali unamzungumzia ndani ya mabondia Tanzania waliofanya vizuri, na mimi mmoja wapo akiwepo, kina Masani Mwakinyo, lakini mimi na mmoja wapo vile vile. Kwa hiyo nafikiri, nashukuru Mungu tu abariki na siku hiyo ifike na yeye awepo lingoni, kwa sababu nia ni kwake yeye. Nimejiumiza kwa sababu yake yeye, tumejiandaa kwa sababu yake yeye. Naomba awepo siku ya pambano. Mfaume Mfaume, jitahidi uwepo siku ya pambano na Watanzania washuhudie mchezo mzuri, ili mradi aonyeshe mtu aoneshe kiwango chake kilichokuwa bora zaidi, nani bora na nani zaidi.
Sisi tumejiandaa mazoezi kwa muda mrefu sana, kwa sababu sisi siku zote watu wako kwenye mazoezi. Kwa hiyo ikitokea mechi tunatengeneza tu short program kwa ajili ya hiyo mechi. Tumepewa mechi muda mrefu, tulikuwa na mechi ya nje, lakini baada ya kusaini mkataba ndani ya nje tukaiacha. Kwa hiyo tuko kwenye mfumo mzuri wa mazoezi, na hii mechi Mfaume kwetu sisi shakuja tumesaini, lakini yeye hasaini karibuni mara nne nzima. Safari hii ameingia, sio nataka tumuonyeshe kwamba sisi ni nani, kwa sababu ameshaingia. Najua mpaka sasa hivi wanalaumiana kwa nini wamesaini bila kupeana taarifa mabibo yote. Lakini sasa wanalaumiana kule kwa nini umesaini na Pialali bila kupeana taarifa mabibo yote. Lakini sasa ndio ameshaingia tena, hawezi kutoka. Labda aje na pio pio aje la shingo, lakini vinginevyo yani kashaingia kwenye mfumo. Kashaingia kwenye mfumo, hawezi kutoka. Mimi nitamsifia endapo atafika raundi ya 5. Nitamsifia kwamba kafanya mazoezi ya kutosha. Lakini akifanya nini tunammaliza hapa hapa mwisho mwanzoni. Hawezi kutoka. Hakuna cha ajabu ambacho tunaonyesha, kwa sababu tumekutana mabondia wengi wakali hapa nchini. Wakali sana, na tumepasua, hata sio yeye. Kwa hiyo yani akae akijua muda umefika.
Lipia kisimbuzi chako shilingi 23,000 ili usikose kushuhudia faiti hizo ambazo zitakuwa kali na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa hapa Azam TV. Na sasa moja kwa moja nakwenda kuungana na mgeni wetu Priva, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwanza ya Brazil umesikia?
Wangekuwa na mtu kama Nabi angewasaidia.
Nimekuuliza hilo kwa sababu jina lako unajiita Priva aka Privadinho, ndio sababu nikalihusisha hilo na kile ambacho kimemkuta Brazil. Karibu sana Azam TV.
Nashukuru sana.
Naam, kwa ujumla tukianzia na mchakato wa usajili wa wanachama katika klabu ya soka ya Young Africans ambao unafanywa na Kilinet, mpaka sasa umefikia wapi?
Kiukweli mchakato unafanyika katika hali ya uwazi. Inaonekana hatufanyi kwa siri siri, na tumekuwa na mchakato wa kwenda ambako wadau wapo. Kwa mfano, unaona juzi kati tulienda Singida, tukaenda Mbeya, tulipita pia Iringa. Lengo ni kuwafikia wale wanachama wetu. Lengo kubwa ni kutengeneza kampeni. Kampeni yetu kubwa ni wewe ni Yanga. Yaani tuthibitishie kwamba wewe ni Yanga, kwa sababu yote yule anaweza akavaa jezi, anaweza akaenda uwanjani kwenda kuangalia mechi, lakini je, wewe ni Yanga? Sasa katika kutengeneza mchakato huo ndiko ambako tumeamua kuhakikisha kwamba tunaenda kule ambapo watu wapo. Unajua kuna ile ajenda kwamba Yanga ni kama ya Dar peke yake, lakini sio kweli. Yanga ni ya Watanzania wote, ndio maana tunaita Young Africans. Kwa hiyo tunahitaji kuwafikia watu ambao wako mikoani na maeneo mbalimbali. Kimsingi mchakato umeenda vizuri tokea nimeingia Yanga, nilikuta mchakato upo na umefanya vizuri. Tuliona ratiba, takwimu za mara mwisho ilikuwa ni watu takriban 41,000, kama bilioni 1 hivi na ushare. Na target yetu kubwa ni kufika watu wengi zaidi. Kwa mfano, ukiangalia Tanzania kwa mfano, sensa inasema tuna watu takriban milioni 60, sio? Kama sijakosea.
Manake hebu tugawe labda 20 ya wana Yanga, milioni hiyo. Katika ile 20 wana Yanga tuseme labda basi at least kuna wale wanachama wale mashabiki ambao wako strict na timu wanaweza wasikose mechi ya Yanga. Tufanye labda milioni 2 kwa mfano, ambao ni 10% ya ile milioni 20. Katika hiyo milioni 2 basi tufanye angalau 2%, ibaki watu angalau 200,000. Maana yake tutakuwa tuna idadi kubwa ya watu ambao wanaweza kuchangia kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo mimi naamini kuwapata watu 200,000 it is possible. Tukifika pale kwenye 200,000 kwenda kwenye milioni, nafikiri pia itakuwa nafasi kubwa zaidi kwa ajili ya kuweza kukamilisha mchakato ambao tumeplan kuwa nao.
Umezungumzia michezo mbalimbali ambayo mlicheza hivi juzi, ukizungumzia Singida, Mbeya. Kuna nakumbuka siku chache zilizopita ofisa habari wa Young Africans Ally Kamwe alisema kwamba katika hata lile zoezi la kuweza kushuhudia mazoezi ya klabu, kupiga picha na wachezaji, mwenye kadi ndiye ambaye ataweza kufanya hivyo kwa kuthibitisha kwamba yeye kweli ni Young Africans. Je, hilo lilikuwa na mwitikio kiasi gani?
Kiukweli wakati tunafanya hivyo pale Singida, katika siku ambazo ziliongezeka usajili wa watu ni ile siku ambayo tumetangaza vile kwamba ukijisajili utaenda kuangalia mazoezi ya klabu. Na unajua kuna watu wanaweza wakawa wanauliza kwamba hivi mimi nikijisajili nikiwa mwanachama nafaidika nini? Nakupa wewe shilingi 30,000 sio 29,000, alafu nakuwa na kadi, then what? Tofauti yangu mimi na yule ambaye hajajisajili ni ipi? Kumbe kuna value tofauti tofauti ambayo unaweza kupata. Kwa mfano tuna mchakato kwamba huko baadaye Rashid ni mzoefu pia, utakuwa umefuatilia wenzetu Ulaya kwenye ukataji wa tiketi kwa vilabu vya Ulaya. Priority ni wale ambao wana kadi za wanachama na mashabiki. Then wale wengine baada ya wale ambao ni wanachama na mashabiki kuweza kununua tiketi ndio mnafuata nyie wengine. Kuna wengine vilabu vyao vina zile store. Ukienda na kadi yako ya ushabiki kuna discount unaipata. Kuna hizi kwa mfano tumeweka privilege za kwenda kuangalia labda mazoezi ya wachezaji. Na tulitaka pia tutengeneze mfumo kwamba hata kupiga picha na wale wachezaji kukutana naye, hebu muoneshe kadi yako kwamba mimi ni mwanachama au ni shabiki wa klabu. Mwanachama ni shilingi 29,000, shabiki ni shilingi 17,000. Tunatamani pia hata baadaye tufike katika mfumo ambao watoto wanaingia kwenye ule mfumo. Kwa mfano unaweza kusema labda kadi ya mtoto shilingi 5,000 kwa sababu mtoto haruhusiwi kuingia katika mifumo ya ule ya wanachama. Lengo ni kutengeneza mahusiano kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto. Kama ambavyo unaweza kumnunulia mtoto jezi, inawezekana pia leo tukatengeneza mashabiki wengi wa baadaye ambao watakuwa loyal katika timu. Huyu mtu ukianza kumvalisha jezi ukampa na kadi yake ya wanachama akiwa na miaka 7, 9, 10, 11, 12 kuendelea, maanake baadaye atakuja kuwa ni mwanachama ambaye ana mapenzi ya dhati na klabu. Ukimwambia lipia kadi kwa sababu baba yake alishaanza kumpa kadi huko utotoni, haiwezi kumsumbua. Kwa hiyo nafikiri mfumo ambao tuliuleta wa kwamba kuja kwenye mazoezi ya timu na baadaye tutaanza kuimplement hizi discount za jezi kama wewe ni mwanachama, lakini vile vile mifumo mingine ya kunufaika na klabu moja kwa moja, kwa mfano merchandise za klabu kuna discount unapata. Baadaye tuna mfumo wa kuwa na uwanja wetu ule wa Kaunda, kuja pale katika mazoezi uhitaji kulipa ticket maybe, unakuja na kadi yako ya wanachama unaangalia mazoezi. Kwa hiyo nafikiri itasaidia sana kama ambavyo tuliona mchakato wetu wa Singida. Kiukweli ile siku ni moja kati ya siku ambayo tulipata registration nyingi baada ya kutangaza kwamba ukija mazoezini ni bure, utamwona mchezaji, utapiga naye picha, kikubwa onesha kadi yako.
Maboresho sasa ni yapi ambayo unahisi yanatakiwa yafanyike katika hili la kuendelea kusajili wanachama, lakini pia wewe ukiwa kama digital manager umeweza vipi kutumia platform za klabu lakini platform zako binafsi kuweza kushawishi wanachama zaidi waweze kujitokeza na kujiandikisha?
Kwanza mchakato wa kwanza ulikuwa ni kwenda kuwafikia wadau wetu mikoani. Kuna mtu nimemfuata pale, amekwenda Ally Kamwe, amekwenda Haji, na kuna siku tulikuwa Mbeya, Rais wa Yanga alipiga simu akaongea na mashabiki pale. Cha kwanza nachokiamini ni engagement yetu moja kwa moja. Sio tu kumwambia download applications, jisajili. Tumeweka mfumo wa kwenda moja kwa moja katika maeneo ambayo hawa wanachama wapo. Imagine wewe kuna mtu anakwambia labda nataka kitu fulani kutoka kwako, then wewe ukampelekea moja kwa moja. Kuna feelings unakuwa nayo. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna umuhimu wa kuwafuata hawa watu. Kuanzia Jumatatu ya tarehe 12 mpaka tarehe 16 ya siku ya Ijumaa tutakuwa katika soko la Kariakoo katika maeneo mbalimbali. Tutakuwa katika kituo cha Gerezani, Kituo cha Mafia ambapo ndo klabu ilianzishwa pale. Nakumbuka mara kwanza kabisa klabu ya Yanga jengo lake la kwanza lipo katika mtaa wa Mafia pale Kariakoo. Lakini vile vile tutakwenda Lumumba. Lengo ni kuwafikia wale wafanyabiashara ambao wako katika eneo hilo. Kwa mfano tulileta mfumo wa kujisajili kupitia app. Ni mfumo mzuri kwa sababu ndio mfumo wa kiteknolojia na vijana wengi kwa sasa wanategemea teknolojia. Kuna mtu yupo bank, yeye hawezi kwenda kwenye tawi kwenda kujisajili, hawezi kwenda katika vituo ambavyo tumevitangaza. Tukatengeneza applications kwa ajili ya kumfikia. Lakini kuna mfanyabiashara ambaye yeye Bwana Shayo labda na Masawe na hawa ndugu zetu wengine ambao wapo pale Kariakoo, yeye ukimwambia baba yangu hebu funga hilo duka uende ukajilipie wanachama, anaona ni tabu kumsumbua. Tunamfuata pale Kariakoo karibu kabisa na eneo ambalo yupo kibiashara. Baadaye tutatoka tutakwenda Karume, tutakwenda maeneo mengine kama Feri, tutakwenda Mbagala, tutakwenda Gongo la Mboto, kwa sababu kumwambia mtu toa 29,000 Sheikh kwa sababu tu ya mapenzi inahitaji pia kumuonesha kwamba hichi ninachokuomba utoe kina umuhimu. That's why nimeamua kuja moja kwa moja.
Kwa sasa hivi labda kuna jumla ya watu wangapi ambao wameshajiunga? Kwa sababu mwanzoni ulisema uliingia ulikuta idadi ya watu 40,000 mpaka sasa hivi jumla.
Mpaka sasa kiukweli takwimu bado za general, kwa sababu nakumbuka mara mwisho tulivyokwenda Mbeya tukarudi, bado kuna watu ambao walikuwa wanakwenda kusajiliwa, kwa sababu tuliamua kwamba tuchukue form zile tuzipeleke makao makuu zetu zifanyiwe kwa pamoja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo naamini kwenye baada ya kumaliza huu mchakato wa Kariakoo, mkurugenzi wa wanachama atakuja na takwimu rasmi ambaye ni Bwana Haji Mfikiro kwamba mpaka sasa hivi tulikofikia ni kwa sababu takwimu hazitolewi
Mm. Mm. Mm.
yani kwamba mara kwa mara, ni takwimu ambazo zinabidi zitolewe kutokana na kota maalum, kwamba baada ya miezi mitatu takwimu zetu ni hizi.
Mm.
Lakini mwamko ni mkubwa, ingawa changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni vijana wengi hawajajitoa katika usajili.
Mm.
Na ukitazama sasa hivi mwamko mkubwa wa mashabiki ni vijana.
Mm.
Ukiangalia mitandaoni ambao wanaonesha wanaumizwa sana na matokeo ya timu, ambao wanaonesha kwamba wako wanasafiri na timu ni vijana, lakini wengi hawajajisajili.
Mm. Mm. Mm.
Na inafikiri nategemea pia na hamasa ambayo tumeiweka, inabidi tutengeneze mfumo ambao utarahisisha hawa vijana. Unajua kuna kijana ukimwambia sijui nenda kwenye matawi anaona kama kitu fulani hivi cha wazee wazee wa zamani. Kwa hiyo inabidi tutengeneze mfumo ambao utaweza kumaccommodate kijana ambaye anatamani kuwa mwanachama wa klabu katika mfumo ambao utamfanya ajihisi naye ni sehemu sahihi ya klabu.
Mm.
Kwa hiyo naamini tutatengeneza mifumo, tuko bado kwenye utaratibu wa kuangalia tunaboreshaje namna ya kuweza kupata watu wengi na hasa hasa vijana.
Mm.
Kiukweli vijana wananiangusha kwa sababu ndio hawa ambao inabidi warithishwe hizi klabu. Na ukimuona Engineer Hersi pamoja na makamu wake Bwana Arafat wameleta vijana wengi katika idara ya digital. Why? Kwa sababu wanaamini generation ya sasa ambayo inahitaji kuilea klabu ni sisi vijana.
Mm.
Lakini cha ajabu sisi vijana tumekuwa nyuma. Kwa hiyo naamini tutakapokwenda Kariakoo vijana wengi watajitokeza kwa lengo la kuweza kupambana na hawa wazee.
Kwa kuhitimisha, una lipi la kumweleza mwana Yanga ambaye anakutazama muda huu, mwana Yanga na hata ambaye si mwana Yanga?
Kikubwa ni kama wewe ni mwana Yanga kweli, thibitisha hilo, kwa sababu huwezi kuwa mwana Yanga alafu sisi hatukutambui katika mifumo yetu. Na naamini yoyote yule ambaye yuko proud na klabu yake lazima awe sehemu ya maendeleo ya klabu. Kwa hiyo ukitaka kusema mimi ni Yanga, tuoneshe Yanga wako ni upi.
Shukrani sana. Huyo ni Privadinho, yeye ni digital manager kutoka Young Africans. Tulikuwa naye leo hapa katika Mshike Mshike Viwanjani, lakini pia nilikuwa na wachambuzi wangu Salama Ngale pamoja na Rashid Seif. Kufika hapo hakuna la ziada. Unaenda kuhesabiwa lini? Moshi.
Disemba hii lazima. Alafu itabidi niende kule ni wananili sasa.
Unaenda? Wafanyaje?
Tuwasajili mkuu Rombo kule tende matawi tuzindue sana.
Wasajili. Mbuzi watadondoka.